Hapa Dar es Salaam huko mpaka lini?
Jumanne.
Jumanne unarejea ulipotoka. Ndani ya siku ulizotumia, kitu gani ambacho unaona umekiona kwa macho yako na kimekufurahisha au hakikufurahisha?
Kwa sasa hivi kitu ambacho nimekiona, manake mwanzoni ilikuwa kuna kipindi inabadilika rangi, imepungua, manake
Unatumia ARV?
Hapana, mimi sijawahi kutumia dawa.
Unabadilika rangi kwa sababu gani?
Sijajua, yani kuna kipindi naweza nikakuta nyakati za asubuhi au jioni nakuta kama uso unakuwa mweusi. Lakini nikitumia ile dawa ile ya kuchemsha ile
45.
Nakuta baada ya muda fulani ile hali na Inapotea ile.
inapotea. Okay. Na hiyo hali ya kuwa mwili mweusi ilianza lini?
Sio muda mrefu sana. Sio muda mrefu sana.
Okay. Kingine kipi ambacho kilikuwa kina kuwa kikwazo kwako au ni kitu kipendi?
kingine Labda kama ni ugonjwa nyemelezi ambayo ulikuwa unaendana na bawasiri, ilikuwa inanisumbua sana. Wanasema si mgoro. Lakini sasa hivi na naona kadri ninavyotumia dawa hizi naona na yenyewe unaachia.
Okay. Kazi zako nyingi ni za kukaa au za kupita pita, kutembea tembea?
Kazi zangu mara nyingi inakuwa ni ya kukaa.
Ni ya kukaa. Na ni kukaa kwa muda mrefu au kukaa masaa 5, 6?
Nakaa labda masaa 3, 4, 5. Alafu baada hapo natoka. Mara chache sana ndio huwa natembea tembea.
Tembea tembea. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji bwana, kipindi cha nyuma nilikuwa nakunywa sana. Yaani hakuna kitu nilichozingatia kama kunywa maji. Mimi nilikuwa nimejiwekea ratiba yangu kwamba labda kila baada ya masaa fulani nakunywa maji, hata kama sioni kiu. Lakini nilijiwekea kwamba mimi nakunywa lita 1. Yaani kwa siku naweza nikanywa kama lita 5. Lakini sasa hivi toka nimeanza kutumia ile dawa, kwa kweli nimeambia ninywe maji asubuhi lita 1. Nakunywa na jioni. Sana sana hapa katikati labda nitakunywa tena lita 1. Kama lita 3. Nikichanganya labda na hii haya maji ya dawa nini.
Okay. Kuna swali lolote ambalo ulifikiria ukiniona unaweza ukaniuliza?
Swali labda ni changamoto ambayo naipata katika matumizi ya dawa hizi. Kwa sababu katika mpangilio wa zile dawa, mimi saa 12 natoka nyumbani kwenda kazini. Na saa 12 hiyo hiyo ndio ambayo natakiwa nianze kunywa maji yale ya uvuguvugu, nijipe tena interval. Lakini mimi huwa najitahidi kuamka mapema zaidi. Unaweza kukuta mimi huwa silali, nikilala labda saa 4, saa 9 nimeamka. Naanza kuhangaika na dawa ili mradi nipate ile target ya kutoka saa 12. Yaani hiyo ndio changamoto ambayo inanikuta sana.
Hapo kwako na ofisini kwako pana mwendo Sio mbali.
sio mbali. Ila wakati mwingine natoka naenda mbali.
Aha, kutokana na mujibu wa kazi zako.
wa kazi nitakapopangiwa.
Kwa hiyo changamoto ni ule uandaaji na ule muda wa
muda ule.
Kingine ambacho unafikiri unaweza ukakisema tukajaribu kutizama?
Kingine kwa kweli hakuna. Kingine hakuna. Nashukuru tu kwamba naona maendeleo fulani, japokuwa mimi ugonjwa huu nao muda tu, lakini sijawahi kutumia dawa. Mimi huwa najitahidi katika tiba lishe, najitahidi sana kuzingatia vyakula bora. Kwa hiyo nikipata na dawa hizi kidogo naona kuna maendeleo fulani. Lakini.
Sijawahi kwenda hospitali na sina maradhi yale ya kuniambia kwamba labda naumwa
Mm.
homa au nini nini. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwa sababu natumia sana maji, maanake maji wakati mwingine wanasema ni tiba.
Mm. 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 Mm.
Eh, mm,
Mm. Okay.
eh.
Muda mrefu uliokuwa nao ni muda mrefu kwa maana ipi? Miaka 3, 2, miezi 1?
Hapana, yani mimi nina uhakika ugonjwa nimeupata toka 2000 na kama sikosei na tatu au na nne,
Mm. Mm-hmm.
eh,
Okay.
lakini sijawahi kwenda hospitali, sijawahi kupima na sina changamoto ya kuumwaumwa mara kwa mara, ila wakati mwingine huwa naona tu mabadiliko fulani hivi, najiona sasa niko katika hali fulani, nikizingatia tiba lishe zile narudi kwenye hali yangu ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Eh, eh,
Okay.
eh.
Mm. Uelewa wako ni upi kwenye huu ugonjwa?
Kwa kweli uelewa sina, sina uelewa haswa kusema labda nina uelewa mkubwa, sina.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Okay. Sasa mimi nikushauri mambo mawili.
sawa.
Ushauri wa kwanza,
Eh,
ndani ya miezi 3 kusitumike pombe au chochote chenye kufanana na pombe ndani ya miezi 3.
eh, eh, mitatu. Mm,
Na ndani ya miezi 3 kusio kuna mahusiano baina ya mmoja na mwingine ndani ya miezi 3.
sawa. Sawa.
Sasa inabidi utumie dawa kwa ukamilifu wake mara hii mara moja.
Eh, eh, eh,
Chamin 9 1, 49 saa 2, 45 saa 3 mpaka kesho tena kwa kipindi cha miezi 3.
mhm, mm,
Miezi 3 tukipima damu yako ikaonesha kama kinachoonyesha hapa, mimi nawe tunakuwa tumeagana, hatuna sababu ya kukutana kama kusalimiana hiyo kingine, lakini kiugonjwa huu tutakuwa tuna sababu ya kukutana.
mm, mm, mm.